Maseneta sasa wameapa kupinga kupunguzwa kwa pesa za kaunti wakisema hawakuhusishwa katika maazimio hayo ya bunge la kitaifa. Wakikutana kwa kikao maalum huko Eldoret, maseneta wanataja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria, kama Stephen Letoo anavyotuarifu kutoka Eldoret.
Huku vikao vya seneti kwa mara ya kwanza vikifanyika katika kaunti ya Uasin Gishu, waangalizi hao wa ugatuzi sasa wamelalamia hatua ya serikali ya kitaifa kupunguza fedha zilizotengewa kaunti zote 47.
The money that was slashed affects counties. The matter should have also been discussed by Senate so that we also have our input in terms of how much should really be taken. So that's a matter that is also going to be discussed.
We are going to enact different mechanisms to ensure that that 9 billion is reappropriated back to the county assembly.
You have to know that the budget is over 1.3 trillion, and yet the counties are getting less than 300 billion. So it doesn't add up, yet most of the functions have gone to the counties.
Maseneta sasa wakidai kuwa hatua hiyo italemaza maendeleo mashinani, kwani kaunti sasa zitalazimika kuandaa bajeti zao upya ili kuambatana na kiwango cha pesa.
The issue of cutting this budget is actually, it was very unnecessary, I can say so, because funds allocated for the county government are funds actually which are supposed to be dispersed, and there are funds that are supposed to go for the development.
Because the law does not allow the national government to cut the county disbursement.
Unasikia about 9 billion zinakatwa kutoka counties. Sasa hiyo ni kama the developed units tulikuwa tunatarajia zitasaidia Wakenya, ni kama tunataka kuziua tena.
Hofu kwa maseneta sasa ni huenda kaunti zote 47 zikalemezwa kifedha, na sasa wanataka serikali kuu kurejesha fedha hizo kwa kaunti zote. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.